Karibu mdau wangu wa chaneli yetu ya Heaven TV, ambapo hapa unapata mambo mchanganyiko, elimu, visa na mikasa na vichekesho. Mimi ni Kili One. Leo nakuletea simulizi simu ya usiku wa manane. Usiku wa manane saa 2:17. Wengi walikuwa wamelala, wengine wakiota ndoto zisizoeleweka. Lakini kwa Halima usingizi ulikuwa mzito mpaka simu yake ikaita ghafla. Halima akainua kichwa, macho yake yakiwa mazito kwa usingizi. Akachukua simu yake, akaitazama, akakodoa macho. Jina lililoandikwa lilimfanya ashindwe kupumua. Lilisomeka Mama. Mama yake Halima alifariki miaka 2 iliyopita, lakini leo usiku huu jina lake linaonekana kwenye skrini ya simu. Halima akatetemeka mikono, moyo ukampiga kasi, akapokea kwa hofu. Sauti ya mama yake iliyokuwa ndogo ikasikika kwenye simu. Halima, usiogope. Fungua kabati lililo nyuma ya nyumba kabla ya jua kuchomoza. Simu ikakata ghafla. Halima akabaki akitazama skrini, haamini kilichotokea, huku akiwa anajiuliza, hii ni ndoto? Ni mzaha? Lakini alipoangalia tena, rekodi ya simu ilikuwa imesajiliwa kweli. Asubuhi ilipofika, Halima hakuweza kula wala kuoga. Alihisi kama nguvu fulani inamvuta kwenda nyuma ya nyumba. Pale kulikuwa na kabati la zamani lililosahaulika tangu enzi za mama yake. Akalivuta kwa nguvu. Udongo chini yake ulikuwa legevu. Akaanza kuchimba polepole, lakini kwa hofu. Baada ya muda akagonga kitu kigumu, sanduku dogo la mbao. Akalifungua kwa tahadhari. Ndani kulikuwa na picha, pete ya mama yake na bahasha mbili. Alichukua bahasha ya kwanza, ilikuwa na maandishi ya mkono. Akasoma kwa sauti ndogo, macho yakimlenga machozi. Na maneno ya kwenye bahasha hiyo yalikuwa yakisomeka: Halima, kama unasoma haya, basi nimepumzika salama. Kuna jambo nililokuficha. Nilichukua mkopo kwa jina lako ili kupata matibabu. Bahasha ya pili ina kila kitu: risiti, deni na fedha nusu. Ukimaliza kulipa, utakuwa huru. Naamini utaelewa kwa nini sikusema. Halima akaanza kulia, machozi yakimdondoka juu ya karatasi. Hapo ndipo alipokumbuka siku ya mwisho wakiwa hospitalini, mama yake akimwangalia kimya akisema tu, usinisahau mwanangu. Halima alichukua uamuzi akaenda kwa mzee Rashidi, jirani ambaye alikuwa rafiki wa marehemu mama yake. Akamwonyesha sanduku na barua. Mzee Rashidi kwa sauti ya utulivu na mshangao akasema, Halima, mama yako aliwahi kuniambia kama siku moja nitakufa, nataka Halima ajue ukweli.
Nilidhani anatania, kumbe alikuwa ana maana. Halima akaamua kuanza kulipa deni. Akaajiriwa katika duka dogo, akauza vitu vyake vya zamani, na miezi ilivyopita akamaliza kulipa kila senti. Siku aliyolipa deni lake la mwisho, alitoka nje ya benki akiwa na karatasi ya uhuru. Akaangalia anga. Upepo mkali ukapuliza, ukampapasa usoni. Akasikia sauti ndogo ikitoka moyoni mwake. Asante mwanangu. Akaangalia pembeni, hakuna mtu, lakini hewa ilijaa harufu ya maua aliyoyapenda mama yake. Miezi michache baadaye, Halima alipata kazi mpya katika kampuni ya bima. Siku ya kwanza kazini alishangaa. Ofisi ilikuwa karibu na benki ile ile alikolipa deni. Kwenye dawati lake jipya kulikuwa na bahasha ya rangi ya cream. Hakukuwa na jina. Akaifungua kwa hofu. Ndani yake kulikuwa na karatasi yenye maneno matatu tu. Amani yako imeanza. Halima akatabasamu. Kwa mara ya kwanza tangu mama yake afariki, moyo wake ulikuwa mwepesi. Na tangu siku hiyo, kila usiku Halima akilala husikia sauti ya upole ikimwambia maneno yale yale. Usiogope mwanangu, nimepumzika salama. Kwako wewe mtazamaji wangu, kama ungepigiwa simu na namba ya mtu uliyemzika miaka 2 iliyopita, ungefanya nini? Ungepiga kelele na kukimbia, au ungepokea na kufuata maagizo kama alivyofanya Halima? Na wakati mwingine, je, sauti kutoka zamani zinaweza kuwa na ujumbe wa amani au ni kitu kingine kisichozoeleka? Wewe ungefanyaje? Kwa simulizi nyingine, mpendwa mtazamaji wa Heaven TV, usikose kufuatilia YouTube channel yangu, lakini bila kusahau kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata simulizi, vichekesho, elimu, visa na mikasa. Mimi ni Kili One. Asante na nikutakie wakati mwema.